العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. Kabla sijaendelea na khutba, pia nimeghafilika, nataka kutambua uwepo wa kiongozi wa council ya Wabajuni, mzee wetu Sharif Omar Sultan. Atakuwa samahani kughafilika katika kutaja majina. Ni furaha kwetu pia kuweko na sisi hapa leo katika kuadhimisha siku hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida pia, kama tunavyowakumbuka viongozi wetu walio hai na tulionao, tukiwaombea afya, na vile vile twawakumbuka wale waliotangulia katika darul akhirah, alkhusus Sheikh Ali bin Saleh Bafagir, kama mnavyomjua nimemzungumza mara nyingi. Vile vile kiongozi wetu, mwalimu wetu mlezi Al-Ustadh As-Sayyid Alwi Mzee Mwenye, na wale wengi walofanya kazi na yeye wakatangulia katika darul akhirah. Tukiwa pia mara hii tumepoteza watu wawili katika mwaka huu muhimu wanaohusika na taasisi hii na kituo hiki, naye ni Al-Allama Hujjatul Islami wal Muslimin Al-Sheikh Hussein Ali Baidhuni Al-Amili, na vile vile ndugu yetu ambaye tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu, naye ni Al-Ustadh Ali Abdurrahman Shekue maarufu Al-Ustadh Ali Baba, ambaye leo huwa uko kinarani katika kuendesha maulidi haya, aliyekuwa msimamizi wa kituo chetu kilokuweko Matondoni, na wengi waliotangulia katika Darul Akhira. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awarahamu na Mwenyezi Mungu awalipe mema. Unwani ya khutba yangu ya leo ni maneno yake mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambayo nimeyatukua katika hadithi yake ambao yeye pia ameyategemeza na kuyapata kwenye Qur'ani, aliponena ana da'watu abi Ibrahim. Katika hadithi maarufu aliyopokewa anena, mimi ni dua ya babangu Ibrahim alayhi salam. Ni dua gani? Na hii dua ina muhimu gani mpaka akawa sallallahu alayhi wa alihi wasallam atajifakhiri kwa kujinasibisha na dua hii? Awe atanena mimi ni dua ya babangu. Kabla ya kujua majibu ya maswali haya, yataka tuulize suala lingine. Ni nini lengo la kuadhimisha maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Kwa nini twafanya hafla hizi? Ndani bila shaka twasherehekea, twamswalia, twamsifu, twampamba, twashashia, twaterema. Lakini haya yote ni maganda ya yu ambayo yanaotakikana yatufikishe kwenye kiini cha kimsingi. Wa ila yakibaki ni sherehe, ni sifa, ni kuterema, na yakakomea hapo, hayawezi kuleta mabadiliko katika maisha yetu.
Na kinachotakikana kwenye maisha yetu kama inavyotuambia Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatakikana awe ni kielelezo kwetu, ili awe ni kielelezo katika kubadilisha tabia zetu, katika kubadilisha fikra zetu, katika kubadilisha nyendo zetu, katika kubadilisha miondoko yetu yote ya maisha. Lazima kuwe na mabadiliko. Lengo ni nini? Moja katika malengo makubwa ya Maulidi ni kuisoma sera ya Bwana Mtume, kwa sababu huwezi kumfanya kielelezo na kumfuata kama hujamuelewa maisha yake, sera yake, nyendo zake. Na mkitaamali hususa kwenye ile milango ya zitabu za Maulidi, sawa iwe ni Barazanji ama iwe ni Simtu Durar ama ni aina nyingine, mutapata ndani pana sehemu si ndogo ya kuelezea sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sera ya Mtume ni pana sana na yagawanyika katika mawanda mingi, na katika kila mawanda pana kielelezo cha kuweza kuigiza. Mathalan, Mtume katika maisha yake amepigana jihadi, vita kadhaa: Badri, Uhud, Khandaq, Hunain, Tabuk. Hii ni sehemu ya sera. Twaweza kumsoma Mtume vipi alivyokuwa akiongoza jeshi la Kiislamu na vipi alivyokuwa akiweka mikakati ya jeshi na akiliongoza jeshi lile, na vipi alikuwa akilinda sharia za zita. Musikate miti, musiue wanawake, musiue wazee, musiue vijana watoto, musiue alojitenga ambaye ametoka kwenye zita. Yale yote leo yanaorodheshwa katika Umoja wa Mataifa kwa jina la haki za mateka, haki za zita zinazotakikana zilindwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha ulimwengu kimatendo. Katika sera ya Bwana Mtume kuna sera ya alivyoishi na wake zake na maisha ya ndani ya nyumba na jinsi alivyokuwa akijua kutembea na wanawake na kuwatukua katika wivu, katika kila kitu. Katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna sera ya kutuonesha vipi aliishi na masahaba zake na majirani zake na mengi. Lakini mahala tunapopazungumzia leo, sera ya Mtume haikuanza siku aliyozaliwa. Na hapa ndipo mahala muhimu baadhi ya watu hushindwa kuelewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mkubwa zaidi kuliko miaka 63. Nyuma, kurudi nyuma kabla hajazaliwa ni mkubwa, na kwenda mbele baada ya kufa ni mrefu sana. Na lau ilikuwa Mtume kimo chake na kiwango chake ni saizi ya miaka 63, hatungekuweko hapa sisi leo. Haingelikuweko ashhadu anna Muhammadan Rasulullah katika kila tukiadhini. Ndio ule mshairi anena, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika qabla mautika dhikraha falmautu lilinsani umru fadhikru lilinsani umrun thani. Asema maisha ya mwanadamu ni hisabu ya mgongo wa moyo. Umeiona ile saa inavyotembea?
Yahesabiwa kwa nukta. Zikifika 60 huwa dakika, zikifika 60 huwa saa, zikifika 24 huwa siku. Lakini asili ya wakati ni mgongo mmoja wa akrabu unaokupa nukta, unaulia ta. Ile ndo maisha yako. Yakifanywa total huwa yakasikilia ukaambiwa uliishi miaka 70. Sasa mshairi anena maisha ya mwanadamu ni daqatul qalbi, ni migongo ya moyo kama saa. Yamwambia qailatun lahu, yamwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, haya maisha ni dakika na nukta tu bwana, yeo huko kesho huko. Kwa hivyo fa'mal linafsika qabla mautika dhikraha, jiwekee ukumbusho usimalizike kwa kuishi miaka 40 ama 50 ama 70. Waweza kuishi miaka 200 300 ikiwa utajenga maisha ya kuendelea. Fa'mal linafsika qabla mautika dhikraha, kisha kwambia fadhikru lilinsani umrun thani, kuendelea kuzungumzwa kwa mwanadamu hono ni umri wa pili, japokuwa hako duniani. Watu wakawa wakukumbuka kila mara, wanena fulani bwana, fulani alikuwa kadhaa, fulani alitutendea kadhaa, fulani ndio aliweka msingi wa kadhaa, fulani ndio maendeleo tulionayo. Wewe waishi mara ya pili. Lakini mshairi amekwambia maisha ya kuendelea utajitengezea mwenyewe. Mtume ameambiwa na Mwenyezi Mungu, maisha yako ya kuendelea tutakutengezea sisi. Ajibu ya Allah. Angalia alipomwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, kisha mwambia yeye wa rafa'na laka dhikrak. Sisi ndio tutanyanyua utayo wako uendelee. Moya katika kunyanyua ni Mwenyezi Mungu aliponena adhani haitimu, ambao sala ndio amudu dini, sio mwaisali mara tano kwa siku, ni lazima muendelee kumtaya mtumi mara tano kwa siku, munene ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haitoshi, na ndani ya sala haisihi sala yako katika tashahud. Imeitwa tashahudi kwa sababu gani? Sisi Kiswahili huita tahiyatu, lakini asili yake Kiarabu ni atashahud. Maana ya tashahud ni nini? Ni lazima unene ashhadu an la ilaha illa Allah ndani ya sala, wa ashhadu anna Muhammadan wa rafa'na laka dhikrak. Na nyuma mtume aliishi. Kwa nini aliishi mtume? Napenda kidogo mutulize akili. Mungu aliuumba ulimwengu akamweta mwanadamu awe khalifa katika ulimwengu. Mwanadamu awe khalifa katika ulimwengu, aweze kutekeleza malengo yatakao Mungu. Alikuwa hahitaji zombo ziwili. Chombo cha kwanza ni akili, chombo cha pili ni utumi. Lazima hizi ndio mbawa mbili za kumsafirisha mwanadamu katika ardhi. Akishika akili akawata utumi atazama, na akishika wahi akawata akili atakwama. Sikilizani vizuri sana, kwa sababu Qur'ani haikuja kujibu maswali yote ya maisha ya mwanadamu, imekuja kutoa misingi muhimu ya maisha yako, lakini nafasi kubwa umeatiwa itumie akili yako. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia afala tatafakkarun, afala taqilun, afala tumia akili. Lakini mwanadamu alipoanda alikuwa hayakomaa kiakili. Mitumi wote waliotangulia hawakuwetwa kuleta risala ya Mungu, wameletwa kumwandaa mwanadamu kupokea risala ya Mungu. Kuanzia Adam, Ibrahim na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa, sharia zao zote hazikuwa ndio sharia zimekusudiwa kumweka mwanadamu awe khalifa, zilikuwa ni sharia za kumsubiri mwanadamu akomae kiakili, afikie marhala ya kubalighi.
Kama vile anavyobalighi mwanadamu kimwili na mwanadamu hubalighi kiakili. Alipofika kubalighi ndio aliletewa kitabu cha mwisho na mtumi wa mwisho, akaambiwa sasa akili yako tanganya na hichi kitabu musafiri. Na ndio utakuta mitumi wote walikuya kumtangaza Mtume Muhammad, wote. Na lau zitabu za Mwenyezi Mungu hazikupotoshwa zilitufikia salama, tungepata mingi ndani yanayozungumza saraha kuhusu maandalizi ya kungojwa Mtume Muhammad. Kuna aya nyingi kwenye Qur'ani najaribu kutunga wakati zinavyozungumza mambo kama haya. Nabii Allah Isa akatoka wazi mwisho, kwa sababu yeye ndo alikuwa muandalizi wa mwisho wa mubashiran birasulin yati min ba'dihi ismuhu Ahmad. Ya akamtaja ayana bayana kwamba jamanini, mimi sio nilokuya kuwapa sharia kamilifu, mimi nimekuya kumaliza kile kiwango cha mwisho. Sasa mwenda kwenye sharia yenyewe. Na hapa ndipo anapokusudia Mtume aliponena ana da'watu abi Ibrahim, ndio zile aya nilozisoma. Nabii Allah Ibrahim aliomba dua, tutakuya kuichambua. Katika dua aliyoiomba baada ya kuwapeka watu wake Hajara na mwanawe Ismail kwa yaliyotokea, akawapeka jangwani ambao baada yake iliamkuliwa Maka. Lakini mwenyewe alinena fi wadin ghairi dhi zar'in, nimewapeka kwenye uwanda hauna mimea, hata manyasi hakuna, ni jangwa, hakuna mai. Akaambiwa watupe. Kwa nini? Kwa andawa, kuna kitu muhimu chaja. Ndo akaomba dua yake. Katika dua yake akanena rabbana wab'ath fihim rasulan, e Mola, na kuomba hapa ndio umtumilize hoyo mtume. Rabbana, aomba Nabii Ibrahim. Kwani yeye hakuwa rasul? Alikuwa rasul, lakini alikuwa aona bado hayaetwa rasul aliyokamilika kisawasawa. Akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana wab'ath ilaihim rasulan minhum. Suala, tumepata jibu kwa nini mtume alinena ana da'watu Ibrahim, lakini hatujapata jibu dua hii ina jambo gani la zaidi mtume aloifakhiri nalo? Na hapa ndipo kiini cha hutuba yangu. Ukirudi katika dua ya Nabii Allahi Ibrahim, kuna nukta sita za muhimu ameziomba, na napenda muyaunganisha maneno. Twazungumza mtumi wa mwisho aja kukamilisha wahi wa Mwenyezi Mungu, wakati ikiwa akili ya mwanadamu imekomaa, ili akili iungane na ujumbe huu kusafirisha mageuzi makubwa ya ulimwengu. Lakini katika dua hii ya mageuzi makubwa, Nabii Allah Ibrahim ameweka nukta sita za kimsingi. Nukta ya kwanza, amani. Kabla hajaomba mtume, kabla hajaomba sharia, kabla hajaomba ibada, kabla kila kitu, akianza si aya moja tena, kuna aya kadhaa. Akianza alinena wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalada amina. Hapa tunataka tusimame. Ataka kutuambia nini Nabii Allah Ibrahim? Chochote kitakachokufuatia katika sita nitakayokuyazungumza hakina maana kama hakujajengwa msingi wa amani. Hakuna kitu kitakuwa. Khalifa hawezi kuleta maendeleo katika dunia hii, hawezi kuleta mageuzi katika dunia hii, hawezi kustawisha maisha ya kijamii, maisha ya kiuchumi, maisha ya kisiasa, maisha ya kiibada, maisha ya kiakhira kabla hakujawa na msingi wa nini? Wa amani.
Na angalia Mwenyezi Mungu alivyomtakabalia. Mwenyezi Mungu baada ya Nabii Allah Ibrahim kumuomba kwamba ya Allah, nataka mui hunu wa Maka au maeneo haya uyafanye ni maeneo ya amani, alifunga mabano. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu si kawaida kuingia kimiujiza katika mapambano. Mtume amepigana Badri, amezidiwa hisabu, ameapa, amesaidiwa, lakini hakuteremshwa majabali mbinguni wala tairan ababil, amefight. Lakini siku walipokuja ashabul fil, lau walifaulu siku ile kuiteka Maka na wakaivunda Alkaba, ingekuwa dua ya Nabii Allah Ibrahim imeingia dosari. Na kama imeingia dosari, si ardhi bora ya Maka ya kuletwa mtumi wa kuleta mageuzi ya ulimwengu. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Angalia ni vizuri sana tena, isitosheke ikaafiki mwaka ule wa kuingia kati Mwenyezi Mungu kuilinda Maka ibaki kuwa ni amani, ndio mwaka amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ndio tulivyosemeshwa kwenye sera? Alizaliwa amul fil, mwaka wa ndovu. Kama Muislamu unaojua historia yako na nyote mwajua, ukiulizwa mwaka wa ndovu ni mwaka gani? Ni mwaka Maka ilivyovamiwa na jeshi la Abraha kuvunda amani. Mwenyezi Mungu akaingia kwa miujiza yake na jeshi lake la Tairan Ababil, na akaifanya Maka ikabaki amani. Na kuanzia siku ile hakuna mtawala yoyote duniani alosubutu kuikurubia Maka, hakuna. Msingi wa kwanza, al-amnu wassalam ni msingi wa kila kitu. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada, na katika aya nyingine hiyo ni Ibrahim, suratu Ibrahim. Katika suratul Baqara, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili, al-iqtisad. Kabla hajaomba mtumi, aliomba amani, akaomba uchumi. Lakini angalia ni uzuri uchumi aliouomba Nabii Allah Ibrahim, ameuomba simande, tukitaka kunena kwa lugha za kileo technically. Akanenaje? Rabbana, mando akamwambia inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar. E Mola, nimewaweka kizazi changu katika majangwa yasokuwa na makulima, kwa hivyo hakuna uchumi. Sasa akamwambia warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun, lakini ijalie ardhi hii itakuwa ni matimbuko ya kiuchumi japokuwa haimei. Napenda muunganishe zitu. Msingi wa kwanza nimewaonesha dua imeunganishwa na sura gani? Alam Tara. Sasa iangalie sharti ya pili. Kuna wanazuoni wanena Alam Tara na Liilafi sura moja, si sura mbili. Hata kuna baadhi ya fatwa, lakini musizingie mwanzo hizi. Hizi ni ikhtilafu za kiulama. Kuna baadhi ya fatwa katika swala hufai kusoma Alam Tara peke yake, lazima uisome Alam Tara na nini, kwa sababu yasemekana ni sura moja. Ile bismillah katikati imo pia ni katika sura, kwa sababu ajenda ni moja ya sura hizi mbili. Haisomeni sasa Liilafi. Liilafi, pamoja na kwamba wanazuoni watu wa Maka hawakuwa na kilimo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Hashim ama ni Qusay kama sikusahau, katika mababu zake Mtume, kuna kipindi kulingia ndaa Maka mpaka kukafanywa mambo ya maajabu, ikawa mtu hutukua mkewe na wanawe wakafukua kaburi zao, wakaketi pambizoni, Hungoja kila mmoja afe, amsukume mwende, amsukume mwende, na ule wa mwisho akiiona kwenye la mwisho huisukuma mwenyewe ili kukosekane mwenye kumzika kwa ndaa. Na wakasarenda, wakaamua kila mmoja katika nyumba, wakatoka, kila mmoja alikuwa ashafukua kaburi yake. Yani wamekata tamaa, hakuna mabadiliko. Akaja ni Hashim ama ni Qusay, akamwambia la, si hivyo, tujaribuni kutafuta mbinu zingine za kiuchumi. Ndio akawaundia zile safari mbili za biashara zilizozungumzwa kwenye suratu Quraish, liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Ikaja ikaubadilisha mji wa Maka ukawa ni senta ya biashara, kwa sababu anayetaka bidhaa za Yaman aliyoko Sham aja Maka, anaotaka bidhaa za Sham aliyoko Yaman aja wapi? Aja Maka. Ikawa Maka ni kiungo cha kuunganisha sehemu pembe mbili za kiuchumi muhimu, na kukaanza kuzunguka biashara. Ukishtuka watu wa Maka wakabadilika hali zao. Na hii kwa lugha hiyo inaitwa creative, sio ubunifu, kuweza kuzibuni opportunities, sio peke yake kuzingoja. Sasa isomeni Liilafi pamoja ilivyokuja kuungamanishwa na msingi wa kwanza. Mwenyezi Mungu anena liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Wafanyeje sasa? Faliyabudu, msingi wa tatu ono. Sasa fanyeni ibada. Kwa nini? Mushajenga amani, mushajenga uchumi. Faliyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum, uchumi, wa amanahum, amani. Kwa hivyo kwa nini wasimwabudu rabba hadha albayt? Nafikiri twaelewana vizuri sana. Na ndio sasa utaipata dua ya Nabii Allah Ibrahim, akaja akanena rabbana liyuqimu salata, baada ya an taj'ala hadha albalada amina, na baada ya warzuquhum min athamarat, umewapa amani, umewapa uchumi, sasa liyuqimu sala, na ili wasimamishe sala. Wa idh yarfa'u Ibrahimu albayta au alqawaida min albayt wa Ismail, jenga senta ya ibada. Msikiti waja baada ya amani na uchumi. Na hii ni methodology muhimu ataka Waislamu wairudie. Jenga sasa senta ya ibada. Aha, kisha Rabbana, washakuwa na uchumi, washakuwa na amani, ibada si lazima waitewe mwenye kuwafundisha kuabudu. Wabaath, watumilizie mtumi. Ushawapa mtumi, yani ushawapa kiongozi. Mukipata kiongozi, mutaasis umma na daula. Hapo sasa anasir, element zinazotaka zipangwe kwenye kutufikisha kwenye umma: amani, uchumi, kiongozi anayetuongoza kumwabudu Mwenyezi Mungu, taasisu umma. Ndo akanena rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyati ummatan muslimatan lak. Umma sasa muslimatan lak. Kisha utakapokuwa umma, watu watawavutiwa kuja kwenu, lakini wakija kwenu watawadirika ni umma, watafaidika na nyinyi, hawapokonyi chenu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Watafaidika na nyinyi, lakini mkiwa ni umma, muna amani, muna uchumi, muna uongozi, muna ibada, watakuja kufanya biashara kama Wayaman na Washamu walivyokuwa wakenda Maka kufanya nini? Kufanya biashara. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia faj'al afidatan nasi tahwi ilaihim, zijalie nyoyo za watu zitavutiwa na ustawi ulioko kule. Taban, mahala penye ustawi huvutiwa watu, wageni hupakusudia bila shaka, kwa sababu kuna nini? Kuna ustawi. Hapa sasa nihatimishe khutba yangu, sitaki niwachokeshe. Kiungo muhimu ni kitakacho katika ziungo hizi kulingana na hali ilivyo kwetu ni kiungo cha amani.
Na kumechemka na kumeanza kurushianwa. Lakini kwanza simandia wenye kunena tuliza, tuko kwenye hamasa sana, na hizi hamasa zitatukosesha ramani ya kuyaona mambo namna yalivyo. Na kuna watu wapenda kuinda penye vindu. Mwanielewa Kiswahili changu jamani? Kuna watu hawawezi kuinda paka kuwe na nini? Na vindu. Mwayo kuvindua mai. Le birika likiwa limetua mauchafu kule tini, ukitia mkono ukakoroga huvirunduka yale, ikawa huoni kitu. Kuna watu ni mahodari kuinda katika situation hiyo. Mai yakiwa shwari yakitulia hawawezi kuinda. Sasa ni sharti wayavurundue ndio watengeneze block vote, ili adhamini kiti chake cha 2027. Mwataka muone hu mtezo au teza vipi? Na nafikiri mwanielewa namzungumza nani. Kwa hivyo asitutezeshe mechi yake. Kitu cha kwanza, ukiingia kwenye mpira kila timu ina mtezo wake, na kupotea maboya ni kukubali kutezeshwa mtezo wa mtu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba katika kupambana na janga la ukosefu wa amani katika Lamu County, pataka ushirikiano wa watu wote, washirikiane na serikali. Lakini ili kuwe na ushirikiano ni lazima kwanza tusimame kunyosheana zidole. Kila anayenyosha kidole akosesha nafasi ya serikali kuweza kufanya kazi kutatua tatizo hili. Utanitakaje mimi nishirikiane wakati unaelekeza kidole kwamba mimi ndiyo muhalifu? Nitashirikiana vipi mimi na serikali? Tatu, tatizo la amani lilioko Lamu liangaliwe kama tatizo la amani. Watu wasilitumie tatizo hili katika ajenda zao. Sawa ziwe ni ajenda za kisiasa au ni ajenda za kijoyo siasia za wenye ajenda Somalia pia. Sharti tuelewane. Waweza kuwa kuna watu wana ajenda zao sasa hivi Somalia, lakini mpira utezwa wapi? Utezwa Lamu County. Na wale wenye kujua yanayoendelea wataweza kunifahamu mimi nanena nini. Kwa hivyo kusiingizwe hizi, zitatupoteza ramani, na serikali yataka iwe mato sana katika mambo haya. Nne, mwaka wa 2013 kulipotokea katika kipindi hiki kinachoshambuliwa ya kwanza mpaka mwaka wa 2022, tusisahau kabla hatujalekeza mtu kidole, senta ya serikali ilikuwa katika mikono ya kabila gani? Security Lamu County kutoka top mpaka chini ilikuwa ni kabila gani? Na kwa nini walifeli katika miaka 10 kutekeleza majukumu ya security, wakiziba kufeli kwao kumbandika mwanasiasa? Sisi tunavyojua katika utawala wa ugatuzi, county government haikupewa security. Watawala wa siasa wa government kuanzia governor, speaker, ma MCA hawahusiani na mambo ya nini? Inaohusiana na mambo ya security ni national government. Naam, sisi kama raia twachangia. Sasa ikiwa kila alokuweko katika security ni wenu, Walikuwa wakuwekezwa chanda na kusailiwa, kwa nini mumefeli na bajeti ya billions imetumika kupewa nyinyi kuhakikisha security katika maeneo haya. Milioni zote zimpotea wapi? Kuna accountable? Kwa nini mulifeli na kwa nini mkataka kufeli kwenu kutukua mpira kuutupa kwa wengine? Ili ni nukta muhimu yatakaitupwe. Ndio leo kwambia hawa huvirundua wakatunda tunda moya katika tasbihi ya tunda mia, wakashuka nayo huteza nayo beni, wakaziata 99. Nyingine, tatizo la amani na ukosefu wa amani katika Lamu County limeanza kutoka 1966, au twaweza kunena baada ya uhuru moya kwa moya mpaka leo. Limebadilisha ina tu, lakini mnyama ni ule ule. Limebadilisha ina kwanza, na pili, damu za waliokuwa wakiuawa kabla ya 2013 zilikuwa hazina thamani Kenya, lakini damu zinazomwagika sasa zina thamani Kenya. Bas, nukta ala safar. Watu wamepigwa katika mii. Mkunumbi ilikuwa ni senta ya biashara hiyo, rihla tashitai, paka mabomu yaliokuwa yakiaamu yalikisikilia paka Mkunumbi. Ilisikilia wapi? Watu walikimbia na begi la maungoni tu, wakatupa wanyama wao na kila kitu, wakaja hapa. Hii ni historia. Huyu msomi mpia wa historia juzi alodai, nafikiri haijui historia hii, au wale walioko kwenye zitengo za antitera tunaowajua ndio walompangia spichi hiyo. Hajui historia hii. Aje waulize watu wa Mkunumbi, enda akaulize mi kadha wa kadha watu walifanyajwe na shifta. Sisi twataka kuundwe tume kamili yenye uwazi ambao italisoma tatizo la amani kutoka 1966 Lamu mpaka leo. Kabla ya waziri wetu wa mambo ya ndani kutupa listi ya watu 17, angoje tupate na listi ya kabla ya 2013. Atutafutie na listi iliyokuwa ikiongoza shifta ni listi gani. Atupe package moja, kwa sababu zote ni Lamu County. Nyingine nimesema tunataka tuzungumze kwa upole sana, lakini twawaambia hatutaki kutishwa na musituuzie uoga. Na zita zikubwa zilizoanza 2013 ilikuwa ni kufunga watu midomo kwa jina la kupambana na nini? Na ugaidi, ili yafanyike watakayokuyafanya munyamae. Kwa hivyo wasituuzie uoga, wala wasende Mount Kenya kukusanya gengi kuunda umoja. Tutawakumbusha tu, mkiwa mtarudi Mount Kenya, tutairudisha ajenda ya mwambao. Na kama hajui historia, akumbuka historia ya wakoloni, arudi kwenye historia kwamba pwani ilikuwa si Kenya. Tumwambia tu, hatuko kwenye kutishana. La ajabu leo Lamu kikaunti kidogo cha pambana na Mount Kenya mzima. Na hapa mimi nataka kuambia pwani, wabunge wa pwani, viongozi wa pwani, ukiona mwendani wako hunyoa chako tia mai. Mulipoikosa Zanzibari ndio ulikosekana mwambao wote, na siku mutakapokuikosa Amu ndio mtaikosa Mombasa yote.
Kwa hivyo watu wasiangalie kwamba hizi ni zita za watu wa Lamu, hizi ni zita za watu wa Pwani, kama wao walivyozifanya ni zita za mlima wa Kenya. Kwa hivyo wasitutishe. Kitu kingine ambacho nataka kukizungumza, nawaambia tu, kama muna safari za siasa, mwasafiri safirini polepole, lakini moto mutakaokuwasha la samahallah, ukiwaka hakutokalika huko, hakutokalika huko. Na tuangalie majirani zetu Somalia, wapi watu wamefika wapi, si pahala pazuri pa watu kufika. Na huwezi kumjua siri ya mtu kama hujamjaribu. Waweza kumuona ni paka siku zote, lakini siku akija akibadilika ukamuona kumbe ni nani? Simba. Ni simba. Sisi tunaomba amani. Na mwisho mimi nataka kumhutubu rais wetu wa nchi ya Kenya, William Ruto, kama mwananchi mdogo katika hii nchi, kumwambia serikali kwa muda wa miaka 10 kutoka 2013 mpaka 2022 imepotezwa ramani kwa kupambana na tatizo la amani, na ikapelekwa kwenye msingi bila ya kutofautisha baina ya muhalifu na raia. Ikawa kila raia mwenye rangi fulani na mwenye dini fulani na mwenye kabila fulani, huyo ndiye nani? Ndiye gaidi. Ndivyo tulivyoishi miaka 10. Sisi ni matumaini yetu kwamba atakuwa soba kama tunavyomuona, na atakuwa ngangari, na atakuwa na kitujio cha kuzituja habari zinazotezewa kwenye majukwaa ya kisiasa, na atakuwa ana mashinari za kuja kuchunguza hali halisi katika ground. Haya ndio matumaini yetu mpaka sasa, na tunatarajia yataenda hivyo. Nikimalizia hutuba yangu, ndugu zangu wapendwa, tafadhali tutulize ubaridi, lakini tujieleze. Kuna tofauti nikisema tuwe baridi, sinami tunyamae, tujieleze, lakini tujieleze kwa mtezo wetu, si kwa mtezo wao. Na tuirudishe ishu ya amani katika ramani yake. Tusikubali uchunguzi wowote ambao hautorudi 1966. Lazima ifufuliwe hii kadhia, na ni lazima iunganishwe na hapa, na ni lazima tupate matokeo ya yale yalikuwa ni nani akipanga na ya haya. Hiyo ni muhimu sana ambayo tunataka tuirakis. Na mwisho nahatimisha jalsa yangu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape moyo ndugu zetu wa Falastini, awape subra katika mapambano yao, kwa sababu mapambano ni magumu na mapambano yataka muda mrefu, lakini sisi tuamini in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape ushindi na Mwenyezi Mungu awape subra, na wale ambao wameaga dunia Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Na vile vile hapa tumeletewa habari nyingi, sitoweza kumtaja mmoja mmoja. Kuna watu kadha kadha, wengine wana matatizo, wengine wana ugonjwa, wengine wana vijana zao, wengine wana kadhaa. Kuna na watu wamechangia kila kitu hapa mnachokiona, kila mmoja kwa ubawa wake. Wote wahitaji dua, tuwaombee katika makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nitaomba tuhatimishe kwa dua na ustadhi kisha mwisho aitie na fatiha kwa niaba ya hawa wote waliotuomba na sisi sote. Mwenyezi Mungu atutakabalie na Mwenyezi Mungu atukidhie, na insha Allah siku ya Jumamosi itakuwa ndio maulidi ya mwanamkaa au maulidi ya shangazi Sada, msikiti wa Bwana Fadhili.
Baada salati isha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale madiwani nimesahau kuwataja.
Tumewataja kwa jumla
صلى الله على محمد وآل محمد، صلى الله على محمد وآل محمد، صلى الله على محمد وآل محمد. اللهم إنا نقدم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا من عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك في هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما تعرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق أتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواثره ووالاه وظاهره، وعم بركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد منك ونصر المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأجسام الأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
إن الله
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بنية القبول وتمام كل سول ومأمول وصلاح الشؤون الظاهرة وباطنة، وعلانية التيسير كل عسير، والفرج العاجل لنا ولجميع المسلمين، جامعة لكل خير، دافعة لكل شر. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا من تحل به عقد المكاره، ويا من يفتح بحبل الشدائد، ويا من يلتمس منه المخرج إلى روح الفرج، ذلت لقدرتك الصعاب، وتسببت بلطفك الأسباب، وجرى بقدرتك القضاء، ومضت على إرادتك الأشياء، فهي بمشيئتك دون قولك مؤتمرة، وبإرادتك دون نهيك منزجرة. أنت المدعو للمهمات، وأنت المفزع في الملمات، لا يندفع منها إلا ما دفعته، ولا ينكشف منها إلا ما كشفته. وقد نزل بنا يا رب ما قد تكادنا ثقله، وألم بنا ما قد بهضنا حمله، وبقدرتك أوردته علينا، وبسلطانك وجهته إلينا، فلا مصدر لما أوردت، ولا صارف لما وجهت، ولا فاتح لما أغلقت، ولا مغلق لما فتحت، ولا ميسر لما عسرت، ولا ناصر لمن خذلت. فصل على محمد وآله، وافتح لنا يا رب باب الفرج بطولك، واكسر عنا سلطان الهم بحولك، وأللنا حسن النظر فيما شكونا، وأذقنا حلاوة الصنع فيما سألنا، وهب لنا من لدنك رحمة وفرجا هنيئا، واجعلنا من عندك مخرجا وحيا، ولا تشغلنا بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك، فقد ضقنا لما نزل بنا يا رب ذرعا، وامتلأنا بحمل ما حدث علينا هما، وأنت القادر على كشف ما منينا به ودفع ما وقعنا فيه، فافعل بنا ذلك، وإن لم نستوجبه منك يا ذا العرش العظيم وذا المن الكريم، فأنت قادر يا أرحم الراحمين. آمين رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين.
kidogo. Kuna kitu nimesahau, sijui basi kitakuwa chaendelea. Kulikuwa kuna matangazo kutoka kwa Wizara ya Afya ya Lamu County.